Ni kipi ambacho kitathibitisha, sikiza, ya kwamba wewe ni Mkristo? Namba moja,
Hallelujah. Aha.
nambari ya kwanza, na nataka msikize vizuri, kuzaliwa mara ya pili.
Mhm.
Be born, hallelujah, in water.
Amen.
Be born for the second time.
Hallelujah.
Kuzaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Kama wewe hujabatizwa, hiyo ndio kuzaliwa.
Mhm. Yes.
Naona mjamaa anaulizia Yesu, itawezekanaje nizaliwe mara ya pili? Mtu mkubwa kama mimi nitatoshea kwa tumbo la mama yangu nizaliwe mara ya pili?
Yeah. Yes. Aha.
Turn to your neighbor, ask your neighbor, are you baptized?
Aha. Mgeukie jirani yako ama rafiki yako muulize kwamba amebatizwa.
Number 2, spiritual growth.
Aha. Nambari ya pili ni kukua kiroho.
Utathibitika kwa kukua kiroho. Kuna watu ambao hawajakuwa.
Aha, Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa roho unafananishwa na mtoto mdogo na pia unafananishwa na mtoto aliyekomaa ama mtu mzima.
Aha. Hallelujah. Aha.
Unapookoka, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale usipokuwa haujaokoka, ulipokuwa hujaokoka, ulikuwa kama mtoto mdogo, na tabia zako hazikuwa tabia za mtu ambaye amekomaa.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo wakati unaokoka, Roho Mtakatifu anakuwa mchanga ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Sasa ni kazi yako kuchangia yule Roho Mtakatifu hakuwe ndani yako.
Amen.
Gonga gonga mtu mwambie changia Bwana.
Changia.
Tangu uokoke hauna utofauti.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Changia Roho Mtakatifu ndani yako akue.
Aha. Yes.
Ya tatu, uthibitike kuwa wewe ni Mkristo kamili ni kuvaa mavazi mapya kila siku.
Amen.
Vaa mavazi mapya. I'm not talking about the physical clothing.
Aha.
I'm not talking about the physical clothing.
Angalia kuhusu mavazi haya ya asili.
I'm not talking about your skirt.
Angalia kuhusu hiyo skati umevalia.
Neither do I talk about your jacket.
Wala angalia kuhusu hiyo jacket ambayo umeivalia.
I'm talking about your daily renewal.
Anaongelea kuhusu ukuwa na upya wa uvuvio.
Wakati unazaliwa, haleluya, wakati unaokoka, kuna mavazi ambayo ulikuwa umevalishwa.
Amen. Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio tunaongelea mavazi mapya kila siku.
Amen. Aha. Hallelujah.
Ulikuwa nafasi
Aha.
la laana, laana umeng'oa, umevaa mavazi mapya ya baraka.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Ulikuwa nafasi la ulevi na umeokoka, umefanyika Mkristo wa kweli.
Yes. Aha.
Ng'oa vazi la ulevi, vaa vazi la kutokunywa.
Ehe. Yes. Hallelujah.
Ulikuwa nafasi la kusimu, lesbianism, devil worshiping, idol worshiping.
Aha. Ehe. Ehe. Yes.
Sasa ng'oa hilo vazi, vaa vazi la Kristo.
Aha. Ehe. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo ambaye si bandia, Mkristo kamili anakaa akibadilisha mavazi.
Yes. Hallelujah.
Shetani akimvalisha mavazi ya masengenyo, anasema no, nang'oa, maana Kristo ameniokoa akanivalisha mavazi ya utakatifu.
Ehe. Yes.
Unang'oa masengenyo, unavaa mavazi yasiyo ya masengenyo.
Hallelujah. Ehe. Hallelujah.
Tusomee Ufunuo 19 mstari wa 8.
Naye amepewa
Amepewa kuvikwa
kufikwa kitani kizuri ing'ara.
kitani kizuri. Wakati unaokoka, Mkristo kamili amevikwa kitani ama vazi nzuri
Aha. Ing'arayo
ambayo inang'aa na ni safi,
safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo
kwa sababu hiyo vazi nzuri
ni matendo ya haki ya watakatifu.
ni matendo ya haki. Wakati uliokoka ukawa Mkristo, mwana wa Kristo, ulivalishwa vazi safi, maana ni haki ya Mkristo.
Mm-hmm. Yes. Aha. Mm-hmm. Yes. Aha.
Kwa hivyo kama hujaokoka, hauna hilo vazi, lililo safi, lililo sawa.
Hallelujah. Ehe. Hallelujah. Ehe. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambari la 4, utathibitika. Tingisha mtu mwambie utathibitika kuwa wewe ni Mkristo kamili kwa kushirikiana kwa umoja ama pamoja.
Utathibitika. Amen.
Stop being selfish.
Usikuwe wewe unajipenda sana.
Wacha kuwa mbinafsi.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 2:42 40 mpaka 47.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Sikiza.
na katika ushirika.
Kanisa pale likawa linafanya nini?
Wanadumu katika fundisho la mitume.
Likawa linadumu katika fundisho. Ambia mtu mwambie dumu katika fundisho la mitume.
Dumu katika fundisho la mitume.
Dumu katika fundisho la manabii.
Ehe, dumu pale.
Wacha mchezo. Dumu katika fundisho ya yule aliyeaminika na Mungu akufunze.
Aha. Yes. Haleluya. Na katika ushirika
Na katika ushirika,
na katika kumega mkate
na pia wakawa wanashiriki kwa umoja katika ushirika, katika kuumega mkate na katika maombi.
na katika kusali.
Hakuna yule alikuwa selfish.
Aha. Aha.
Eti kama ni kikundi cha waimbaji kimesema tushiriki pamoja maombi on Saturday, mwingine anasema sitaweza, mimi nitaomba Tuesday.
Aha.
Selfish.
Hewa binafsi huo.
Eti Saturday hainanga Roho Mtakatifu ni Tuesday. Ali nani alikwambia?
Aha.
Nani alisema Roho Mtakatifu ako na siku zake?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shiriki katika umoja ukamilika kuwa Mkristo wa kweli.
Aha. Amina. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Kupitia hiyo tu kushiriki, hiyo ishara umeishi kutarajia itakuja automatic.
Aha. Yes. Hallelujah.
Hiyo ishara umetamania sana kuona imani kiwete akitembea, atatembea automatic.
Yes.
Hiyo ishara ya uponyaji, hiyo ishara ya kuinuliwa, hiyo ishara ya kupendekezewa, kutendewa makuu, it will come automatic.
Hallelujah. Ehe. Ehe. Aha. Yes. Ah, itatendeka.
Hiyo ishara ya ndoa kwa kushiriki.
Aha. Ehe.
Mitume wakawaambia kwa kushiriki kwa umoja.
Ehe. Yes. Aha.
Haleluya! Kwa kushiriki kwa ushirika, kwa kushiriki kwa meza la Kristo, ishara zitafuatana.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Hallelujah. Jesus.
Wakiwa pale kanisani, jinsi mlivyo, kwa kushirikiana, ishara zitaanza kuandamana.
Aha. Yes. Aha. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambari la mwisho, geukia mtu mwambie nambari la mwisho
Yes. Nambari la mwisho
ni kujitoa dhabihu kwa Mungu.
ni kujitoa dhabihu kwa Mungu.
Hakuna sadaka nyingine iliyo kubwa kama kujitoa nini?
Dhabihu.
Dhabihu kwa Mungu, ili kutoa moyo wako.
Hallelujah. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Toa moyo wako kwa Mungu, hiyo ni sadaka la kwanza.
Aha. Yes.
Sadaka nyingine ya pili ni kutoa mwili wako.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usizoeshe mwili wako tu kukula ugali, chapati, kuku, mpaka Jumapili unapelekwa out ukakule kachumbari.
Aha. Yes. Aha. Aha. Imagine.
Zoesha mwili wako kulazimisha hata wakati unasikia utaki.
Yes.
Fanyika dhabihu moyo wako kwanza utoe kwa Kristo, mpende zaidi.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Pili, mwili wako utoe kama dhabihu, ulazimishe kuingia katika ibada, ulazimishe kushiriki mikutano, ulazimishe kufunga na kuomba, maana mwili ndio utakataa useme hapana.
Aha. Hallelujah. Yes. Aha. Hallelujah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mwili fanyika dhabihu.
Mwili fanyika dhabihu.
Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusomee Petro wa kwanza kifungu cha 4 mstari wa 2 na wa 3.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
bali katika mapenzi ya Mungu.
bali katika mapenzi.
Wa
Sikiza, mwili wako usikubali uendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
mwanadamu. Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Kwa wakati ambao umebaki.
Aha. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
Kwa sababu wakati uliopita ulitenda mapenzi ya Ya mataifa ya dunia wakati huko umeokoka.
Aha. Yes. Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi.
Amen.
Haleluya.
Ukizingatia vigezo hizi tano, sikiza, ukizingatia mambo haya matano, hapo umekamilika kuwa Mkristo kamili.
Amen. Kamili.
Tusomee Methali 8:17.
Nawapenda wale wanipendao.
Ukizingatia hizo vigezo tano, ufanyike Mkristo wa kweli, Kristo atakupenda maana unampenda.
Aha. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Si wote, sikiza, nitawapenda wale wanipendao. Kwa hivyo hajasema nitawapenda wote, mnaweza kuwa wote hapa, lakini watano ndio wanampenda Kristo.
Aha. Aha. Yes.
Kwa hivyo yeye atapenda hao watano.
Hallelujah.
Wacha kutundanganya umependwa na Kristo na hujampenda Kristo.
Yes. Aha. Ndio.
Lazima umpende Kristo ndiposa akupende.
Hallelujah.
Haleluya, ndiposa akupende.
Yes. Amina. Aha.
Lazima umpende Kristo ndiposa naye akupende.
Akupende. Yeah.
Pili, tunaambiwa nitafanya nini?
Na wale wanitafutao kwa bidii
Na tena nitafanya nini wale wanitafutai kwa bidii?
wataniona.
Kwa hivyo si kila mmoja atakuja na ushuhuda aseme nimemwona Yesu ameniponya, nimemwona Kristo amenitendea.
Ehe. Mhm. Ehe. Yes.
Ni wale wamtafutao kwa bidii, wanatoka all the way from where they stay, pipeline to Imani Healing, all the way, my daughter, from wapi?
Aha. Kwa bidii. Aha. Yes. Ah. Aha. Aha. Yes.
Imara to Imani Healing, all the way people from Mombasani wamtafute Kristo.
Aha. Yes. Yes. Hallelujah.
Anasema wanaonitafuta kwa bidii wanatoka all the way from Kiambu, all the way from Makueni, Western, au wanaonitafuta kwa bidii nitafanya nini?
Yes. Aha. Mhm. Ehe. Ndio. Wataniona.
Wataniona.
Yes, Lord.
Huwezi kufika leo ukose kumwona. Pokea kile ulitarajia kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
Pokea kile ulitarajia kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokeeni.
Amen.
Huwezi kumtafuta, nyinyi wote pokeeni.
Amen.
Huwezi kumtafuta kwa bidii ukose kumwona.
Yes. Aha. Amina.
Yes, Lord. God bless you so much.